Sasa hivi tena anakuja kunichukulia mwanangu ambaye mimi ni faraja yangu. Yule alomchukua ni mume wangu lakini ni mwanae. Lakini na mimi huyu ambaye anataka sasa hivi kuniingilia ni mwanangu mimi. Sitaki Mama Hasani. Niachie mwanangu basi. Hii ndo faraja yangu ambayo mimi inanifariji. Niachie mwanangu. Yaani ninachosema mimi ni aniachie tu mwanangu.
Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako bwana ni Latifa. Huyu ndiye mke wa yule jamaa ambaye alimezwa na joka Hasani baada ya mama yake kujiunga Freemason akakosea masharti na kutoa siri zao. Ile joka bwana lilimletea matatizo likammeza mwanae, na sasa hivi tupo hapa na mkwewe, yani mke wa Hasani, mke wa yule kijana ambaye amemezwa na joka. Tuongee naye kidogo ni nini kinaendelea kwa sasa, kwa sababu kama unavyojua Hasani aliacha mtoto mdogo na huyu ndiye anayemlea. Kwanza dada, habari ya leo?
Salama, sijui nyinyi.
Kwetu sisi poa kabisa, upo fresh?
Nipo fresh, namshukuru Mungu. Maisha yanaenda hivyo hivyo.
Familia, maisha ya kulea mtoto peke yako bila baba yapoje?
Kwa kweli ni magumu sana. Namlea mwanangu kwenye wakati mgumu sana. Nadhani najieleza kila siku, kila kukicha. Ila tu kwa sababu mimi ni mwanamke mpambanaji, napambana mwenyewe, nahangaika huku na kule, tunapata riziki za kula. Lakini sasa kwenye maisha haya ukiwa bora niwe sasa na mtihani mmoja ambao ni huo huo ambao nahangaika nao kila siku, ambao nimeuzoea. Kwamba kuhusiana na mume wangu mimi hayupo sasa, inapata ni mwezi sasa tangia alivyofanywa matukio na mamake mzazi alomzaa kwa ajili ya kutaka utajiri. Leo hii huwezi amini, yule mama tena bado anataka kunifuatilia na mimi tena na mwanangu, ili mradi mwanangu tena amtoe tena kafara.
Okay, kabla hatujaenda ndani sana ya hayo unayoongea, kuna watu ambao huwa wanatamani kulea watoto wenyewe, yani mtu awe single mama anaamua kuachana na mama yake makusudi tu kwamba labda anataka sijui kuna uhuru zaidi. Upo wewe ambaye na wewe ni single mama vile vile unalea mtoto peke yako, lakini wewe sio kwa kupenda, ila wapo ambao wanafanya hivyo kwa kupenda wenyewe, wanakuja kujuta. Unaonaje kuhusiana na hayo?
Kwa kweli ndugu mwandishi, kulea mtoto peke yako sio jambo rahisi. Naongea kwa kumaanisha wenye ndoa zao wakae watulie na ndoa zao. Hamna kitu kibaya kama kulea mtoto peke yako. Ukakaa ukajisifia kabisa mimi single mama, labda uje umetokea tu wewe single mama, ikiwa either Mwenyezi Mungu kapenda labda mume wako kachukuliwa labda na Mwenyezi Mungu, au labda kuna matatizo ambayo ni makubwa ni mazito ambayo yamekusibu katika familia yako mpaka kiasi kwamba imeshindikana ile ndoa inavunjika. Lakini sio tu uvunje ndoa yako eti hivi umegombana ugomvi mmoja miwili mitatu isiokuwa na mbele wala nyuma, ukaachana na mume wako ukasema unaenda kuishi maisha yako ili uweze kumlea mwanao peke yako. Hani kitu kibaya. Hamna kitu kizuri kama kulea mtoto baba na mama.
Sawa sawa. Okay. Tukiangalia hapo hapo maisha yako, sisi tunajua ni maisha yako ya kawaida kawaida, ni mama tu kawaida, vibanda sijui nini vile, kuuzauza tu kibanda chako labda nyanya hapa na pale, maisha fulani ya kiugumu gumu. Una survive vipi na ugumu?
Kwa kweli ugumu upo, kwa sababu inafikia sehemu saa nyingine mtoto hela ya shule labda asubuhi anaamka. Kama mwanangu kwa sasa hivi anaenda shuleni na shilingi 2000 hadi 2500 kutokana na mitihani. Wana mitihani kila siku, mtihani sijui analipia 1000, siku kuna chakula, siku na nini, lazima umpe mtoto hata angalau hela ya kunywa maji au nini. Mtoto hawezi kwenda shuleni akaenda kuombaomba. Kama tulisoma elimu hiyo tulisoma sisi zamani. Usimlee mtoto tena kama ulivyolelewa wewe zamani. Kwa sababu sasa hivi kuna vishawishi ni vingi. Kwa hiyo ndio maana unatafuta hela ili mradi umtoe mtoto katika vile vishawishi, unamgaia labda 2000 au 1000, angalau na yeye asije akaingia kwenye makundi ambayo sio. Kwa hiyo vikwazo ambavyo navipata mimi saa nyingine unakuta labda naenda kwenye biashara sijaipata ile hela. Lakini ningekuwa na baba au baba yupo, saa hizi labda ameenda yeye kapata, mimi nimerudi nimekosa, yeye atampa, ataenda shule. Kwa hiyo kwenye hili labda kusema kwamba vikwazo ninavyo.
Mikopo ile haikushawishi kuingia kwenye mikopo ya ajabu ile mpaka watu wanafilisiwa?
Yaani ninavyokuambia baba, nina mikopo, nina mikopo mpaka nina mikopo tena. Yaani nina mikopo mpaka naumwa.
Sasa unakopa. Kwa nini unakopa sasa?
Sasa ndaacha kukopa kutokana na maisha yangu. Mimi ndo baba, ndo mama.
Nahangaika na maisha yangu ili mradi niweze kuisaidia familia yangu kama hivi ninavyoishi na mtoto peke yake. Anahitaji elimu nzuri, anahitaji aende shule, anahitaji nini. Sasa ndaacha kukopa.
Ni mikopo ya aina gani unayo? Ile kidogo ina nafuu riba yake, angalau unalipa mwenyewe, unakuja baadaye unaimudu unamaliza.
Ni hiyo kausha damu baba. Nitakuwa na mkopo gani? Kuna mkopo unaitwa kausha damu. Natamani leo kesho Mama Samia kama anatusikia huku hata aifungie.
Sasa utakopa wapi?
Kwa sababu inatuumiza. Kweli tunakopeshwa kwa muda ule unasaidia tatizo lako. Lakini baada ya hapo wewe kila siku enda kwa Mungu, kipato chako ni shilingi 3000. Labda faida umepata kwa siku 3000, 2000. Uje usonge ugali ukae chini ule na mtoto. Ile 3000 ina mambo 100. Una mkopo wa shilingi 4000 kila siku endao kwa Mungu.
We.
Unarejesha shilingi ngapi? Unakula shilingi ngapi? Matokeo yake ile hela uirejeshi kwa wakati. Unalaza marejesho ya watu. Mwisho wa siku nyumbani kwako unashindwa kukaa.
Na hii mnawekaga dhamana labda vitu gani kule
Hivyo hivyo vya ndani ambavyo labda unavyo, aidha kitanda, godoro, kiji TV labda unacho kama kisabufa.
vya ndani kama vipi? Mpaka kitanda. Mpaka kitanda.
Ndio hivyo hivyo wanavyovitaka wao. Hawahitaji hata hatia nyumba wala kiwanja.
Zinatokea ndo kama mpaka kitanda inakutokea na kuja kufreeze ndo mtu unaanza.
Wanawabebea watu, watu ninavyokuambia kama huku mtaani kwetu watu tunalala chini, watu ni wengi wanaolala chini, watu kama wote.
Okay. Tuendelee. Vipi sasa kuhusiana na yule mama? Kwa kifupi hata wewe mwenyewe umaskini unakuchosha.
Yaani unanichosha sio si lakini sio kufikia kwenda kumtoa mtu Freemason au kafara.
Okay, turudi kule kwa mama mkwe wako. Ulikuwa unasema mama mkwe sasa amefika na afika mpaka kwako.
Kwa kweli kuhusiana na mamkwe wangu, kwanza lililonitokea jana usiku, ndio maana hata nilivyowasikia mnapita nikaona bora niwaite ili mradi hata mnioji niweze kuambia hii habari ilionikuta. Labda akinisikia atasikia, hata atapata hofu, ataogopa. Mama mkwe wangu bwana, kuna anachonitafuta. Na huku anakoingia sipo. Ananigusa sehemu ambayo sio. Yule alomchukua ni mume wangu lakini ni mwanae. Kwa hiyo inaniuma tena inaniuma haswa, lakini sasa sina jinsi, ni mwanae. Lakini na mimi huyu ambaye anataka sasa hivi kuniingilia ni mwanangu mimi. Nilienda leba miezi, nilibeba mimba miezi 9. Nimeenda leba nimezaa mwenyewe.
Anakuingilia mpaka kwako yani kwa kiasi hicho.
Yaani huwezi amini. Sijui mwenyewe ameenda wapi, anakujua yeye. Sasa imefikia sehemu sasa anataka kuja kunitolea mwanangu kafara.
We.
Nimelala jana usiku, sema mimi nina majini yangu na walimu wangu kichwani. Yaani kile kitu kwanza kilivyokuwa kinakuja nilikuwa kama naota. Lakini huwezi amini, wakati naota kumbe kile kitu ndo kinatokea kweli. Kumbe ndo najulishwa na mizimu ya kwetu labda. Nimelala nisikia kitu kimepita kama cha baridi kimepoa
Wapi kimepita juu?
kitandani.
Yaani maana yake kimewagusa ngozi.
Ehe. Lakini najua tu labda ni baridi la nje, huwezi jua nimefungua mapanzia nikawa nimelala nipate hewa. Unajua kile kitu kwa kinaendelea sa na mimi niko ndotoni, yani kama kile kitu kama naoteshwa, wakati kile kitu kumbe ni kweli. Huwezi amini nakuja kustuka kitu nilichokuja kukutana nacho. Nikasema kumbe sioti, yani nilisema tu kumbe sioti. Nilikutana na joka moja kubwa, sijui nikuelezee mfano wake ni wa design gani.
Chumbani.
Kitandani kwangu lile joka lilienda likasimama likasimama likakaa hivi, sijui ndo kama cobra, sijui kama kitu gani. Limefunua mdomo afu limesogelea kabisa maeneo ya mwanangu.
Wewe na mwanao mlikuwa mmelala kitanda kimoja.
Tumelala kitanda kimoja, ila mimi nimelala upande wa kushoto, yeye kalala upande wa kulia. Huwezi amini lile joka limesogea upande wa yule mwanangu, ndio limefanya mdomo mwali nataka kumchukua. Nikasema kumbe sio ndoto. Ile na amaki hivyo kile kitu kikapotea. Kwenye mazingira ya kutatanisha. Ila nikajua kivyovyote ni nani? Ni mama mkwe wangu. Sina mtu mwenye bifu naye au mwenye kufuga hayo majoka zaidi ya yeye. Ina maana kagusa kule kwa mwanae kaona haitoshi, kafara sijui alijakamilika, aje sasa aingilie na huku kwangu. Kusema ukweli, namwambia kabisa Mama Hasani, sitaki Mama Hasani, niache na maisha yangu. Mimi mwenyewe na wakati mgumu sana, nahangaika na maisha yangu na mwanangu. Sije kukuomba hela ya unga wala ya sukari. Nahangaika mwenyewe na maisha yangu. Kwa nini unifanyie vitu vya ajabu? Niachie mwanangu basi. Hii ndo faraja yangu.
Hii ndo faraja yangu ambayo mimi inanifariji. Naongea kwa uchungu.
Pole.
Aniachie mwanangu. Yaani ninachosema mimi ni aniachie tu mwanangu, niweze kuhangaika na mwanangu. Kama ni mume wangu kashamchukua. Kwa kama kamchukua basi hangaike naye yeye, mwanae. Sasa hivi tena anakuja kunichukulia mwanangu ambaye mimi ni faraja yangu. Aniachie mwanangu, nahangaika na maisha yangu.
Ina maana kwamba vile ulivyokuwa unaenda kwake labda ulimuudhi ndio ameamua kukupa hiyo adhabu, au ni kwamba tu zile zile tabia zake za kuendelea kutoa kafara?
Yaani sijajua kusema ukweli, kwa sababu nilivyoamka leo asubuhi nimeamkia kwa ustazi. Na ustazi wangu waga ambaye ananisomea kisomo. Nilivyoamka kwenda kuangalia kule, yani yule mama bado anahitajika atoe mtu mwingine ambao ni damu yake bado. Akiangalia ana damu nyingine zaidi ya mwanangu mimi ambaye ndo nimebakia naye mimi.
Mbona tuliambia yule mtoto sio wa Hassan?
Mama nani anaongea yale ndio hiyo kutafuta kiki. Yule ni mtoto wa Hasani. Siku zote nasema hivyo.
Ni damu yao kweli.
Ni damu yao kweli, na ndio maana hata mama Hasani kule alikoenda alivyoambiwa vile, akaona bora arudi kwa damu yake ambayo imebaki ndio mwanangu mimi. Amalizie na yule. Kwa kweli kwa hilo hapana. Tutapambana.
Wewe ulipoenda kumfuata nyumbani kipindi kile ukasema namhitaji mume wangu, alikujibu nini?
Aliniambia yule ni mwanangu na atabakia kuwa mwanangu. Kama nimemtoa mimi, wewe haikuhusu. Inakuuma wewe kama nani? Unajitia wewe ni mke gani kwanza? Sikupendi. Yaani alinitoa na maneno ya shombo sana mengi tu. Sikutaka hata kuyaongea. Na mimi nikasema kama namfuatilia mume wangu basi nitamfuatilia mimi kama mimi, nihangaike naye mwenyewe. Lakini kuhusiana na mama Hasani tena basi. Sasa kaona tena simfuatilizi, simfanyi nini? Kaona tena aingie tena kwenye maisha yangu. Haya ni maisha yangu. Mwanangu mimi ndo maisha yangu. Aniachie mwanangu.
Maskini watu mnapitia mambo magumu.
Tena haswa mimi.
Kuna namna fulani unahusisha na umaskini na haya yanayofanyika kwamba ni sababu ni umaskini.
Yaani sijajua kwa kweli. Yaani huu ni umaskini kwa sababu hata mimi sina utajiri wowote. Mimi nina umaskini wangu tu kama hivi mnavyoniona, ni mjasiriamali wa biashara ndogo ndogo, nahangaika nitafute riziki ndogo ndogo. Lakini kusema kwamba nina utajiri sina. Ningekuwa nautaka utajiri na mimi ningemtoa mwanangu. Lakini siwezi sababu mimi huyu ndo faraja yangu. Ila mama mkwe wangu kaona mwanae ile ndo faraja yake, kwa sababu naye hajazaa watoto wawili wala watatu, ni mmoja. Na mpaka leo kaamua kumtoa huyo huyo mmoja kafara, ina maana hana thamani kwake. Anachokifanya sio kizuri. Aniachie mwanangu. Haya ndo maisha yangu mimi.
Ni umaskini au ni tamaa?
Ni umaskini na tamaa pia zilizomjaa. Kwa sababu umaskini ni asili yetu wa Tanzania. Tunatakiwa tupambane na maisha yetu ni mradi tugomboke katika haya matatizo tuliokuwa nayo. Sasa yeye kaona hiyo kupambana anachelewa, bora akatishe aende kwenye njia ambayo ni tofauti mbadala ya kwenda kutoa kafara. Sasa hivi anamrudia, mwisho wa siku anakuja kummeza mwenyewe bila faida yoyote. Utajiri hujapata, hujafanya nini. Kuhusiana na mwanangu mimi kwa kweli nitapambana na hawezi.
Sijakamtoa kweli kama mpaka joka limefikia linakuja.
Yaani sijui, ila nitapambana.
Lile joka ulivyoliona likoje mpaka
Yaani misili ya chatu so chatu, kobra so kobra, kwa sababu lina mabaka baka kama chui chui hivi. Yaani lipo lipo tu. Yaani dude la ajabu. Lakini sasa sikulifuatisha sana kutokana na lilivyo liamaki vile nilivyosema, kumbe sioti. Lile dude likafanya nini? Likapotea.
maskini. Sitafanyeje kama ndo hali yenyewe mnafikia huko?
Kwa kweli mimi sijui. Ila nishasema nitapambana kwa ajili ya mwanangu. Mwanangu mimi hawezi kumpeleka popote wala hawezi kumchukua. Kuhusiana na mwanangu, yani hiyo imeisha. Sitaki hata kuongea sana.
Mwanao atarudi, atakuwepo tu.
Atakuwepo na nitaendelea kukaa naye.
Na anasoma.
Na anasoma na leo kashaenda shule.
Maskini. Kwa nini yule mama anakuwa na tamaa kiasi hicho labda? Nini hasa kinachomsababisha mpaka anafikia hivyo watu mnakosa raha kwa sababu ya yeye tu kutafuta eti pesa?
Si ndio hiyo tamaa nakwambia mimi? Yaani yule ana tamaa. Kwa sababu mama mkwe wangu mara kwanza alikuwa na hela. Hela nyingi sana. Alikuwa anafanya mabiashara yake huko Kariakoo, ni mtu mwenye hela zake. Lakini palipofikia maisha yanaendaga yanabadilika. Na sasa hivi uchumi umeyumba. Kwa hiyo biashara lazima itetereke, hela zipungue. Alivyoenda huko kwa wenzie ndo akamshauri, naona afanye hivyo ili mradi utajiri Urudi, hauwezi kurudi mara ya pili, na hata ukitaka urudi pambana utarudi, lakini sio kwenda kumtoa mtu kafara. Sasa hizo mali unazozitafuta zina raha gani? Na kati unatafuta mali kwa ajili ya mtoto. Wanamdanganya, wanamwambia mtoto wake atarudi, sio atafanya nini, hiyo ni nini, ila anadanganywa. Kiendacho kwa mganga siku zote huaga akirudi.
Okay, wewe mwenyewe vile vile una uhitaji wa pesa, maana unasema upo kwenye mikopo. Ikitokea kwamba anakuambia bwana ile joka linameza mwanao, alafu linawatema wote wawili, kwamba baada ya muda fulani, labda baada ya wiki linawatema, labda upo tayari, lakini na wewe pesa unapata.
Kwa kweli kwa hilo sipo tayari. Na siwezi kufanya hicho kitendo hata siku moja katika maisha yangu. Nishaapia na miungu yangu yote. Siwezi na sitokaa nikafanya. Mwanangu nishasema mpaka dakika hii, ile ndo faraja yangu. Yaani kuhusiana na shida zangu nitaendelea kupata nazo hivi hivi, nishazizoea. Kama ni hiyo mikopo nitakopa waje wachukue hata hivyo vyombo vya ndani wabebe tu. Lakini kusema nimtoe mwanangu kwa kweli hapana.
Kafara kabisa.
Yaani hizi nitakufa nazo, nishazizoea.
Zito hili jambo la kumtoa kafara mwanao.
Ndio hivyo kuhusiana na mwanangu mimi nishakataa na wala siwezi, ila yeye kama atarudia tena leo namsubiri arudi.
Okay, hebu ongea naye na mkweo hapa tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni.
Mimi ninachotaka kumwambia mama mkwe wangu, kama basi nina makosa ambayo nilikukosea, labda mimi mwenyewe ikiwa kama binadamu siyakumbuki, naomba unisamee. Mimi ni mwanadamu, nimekosea. Ili mradi mimi niishi maisha yangu na mwanangu tu vizuri. Kwa sababu hicho unachonifanyia sasa hivi mimi sitokipenda na wala sitokubaliana nacho. Tutapambana mimi na wewe mpaka dakika ya mwisho kuhusiana na mwanangu. Kwa hiyo kama unaweza tu fanya njia nyingine, katafuta hata majirani huko, sijui nani mwenyewe unajua mwenyewe wa kumtoa hilo kafara lako, ili upate hiyo mihela yako. Kuhusiana na mwanangu naomba niachie mwanangu. Ni hayo tu nataka kumwambia.
Okay, asante kwa muda wako.
Asante.